Golini Ayubu Lakred.
Ayubu Lakred.
Jini lile linaitwa jini makata.
Hatari.
Halina mchezo lile. Yaani lile ukifanya attacking 8 basi save 6.
Sasa hivi unasema mmemwamini kweli kweli Ayubu.
Vibaya, kwa nini usimwamini? Sifa za Ayubu Lakred, kwanza ametoka ligi namba 2 barani Afrika, Morocco.
Bro.
Alafu ni golikipa ambaye alikuwa anacheza katika kikosi cha First 11 ya FC Rabat ambayo ni mabingwa wa Morocco na ndo mpaka sasa hivi inaongoza ligi ya nini? Ligi ya Morocco. Kwa hiyo hatujabahatisha. Na ndo golikipa ambaye analipwa hela nyingi kuliko magolikipa wote Tanzania.
64.
Usajili wake ule ni bilioni 1.7.
Kuna screen protector ujue.
Screen board kanunuliwa 150 yule. Yule 150 mshahara milioni 9 si milioni 10.
64.
Mwamba yule anachukua 37 milioni.
Ayubu.
Ayubu Lakred milioni 37.
Simba.
Amenunuliwa bilioni 1.7.
Kweli huyu anafaa kuwa kipa namba 1 Tanzania.
Wewe unafikiri dola takribani 800,000, wewe unavyofikiria shilingi ngapi?
Ayubu Lakred.
Umeelewa? Ayubu Lakred anakaa kwenye milingoti pale mitatu.
Okay, anakaa kwenye milingoti pale.
Ana sifa zote, chini yuko vizuri, umeelewa, juu yuko vizuri, na kwenye clear save zile za one against one yuko vizuri sana, tofauti na magolikipa wengine. Ukienda upande wa kulia huku unacheza na Shomari Kapombe. Shomari Kapombe ni mwana robo finali.
Baba Esther.
Baba Esther mwana robo finali 5. Yani 4 za klabu bingwa, moja ya shirikisho. Kwa hiyo ana experience kubwa. Na akashakutana na mimechi mikubwa, mimechi ya maumivu. National wenyewe anamtambua, akashakutana nao mara ngapi? Mara 6. Umeelewa? Kashakutana nao mara 6, kashakutana nao mara 6. Ukienda upande wa kulia huku kushoto huku unamkuta nani? Kama kawaida. Umeelewa? Kapteni wa timu ya Simba kwa sasa, Tshabalala, mwamba aliyekabidhiwa kiatu na Tshabalala mwenyewe wa South Africa.
Kama mdogo wangu we, mikoba hii.
Umeelewa mdogo wangu, kiatu hichi hapa hii. Hii ndio mikoba yako Tshabalala. Naye vile vile ana robo finali 5.
Kwamba yule ndio Simba yake sasa hivi.
4 za klabu bingwa, 4 za klabu bingwa, moja ya nini? Ya shirikisho. Yaani full experience yao. Ukija katikati unamkuta Enoki Inonga, Baka, Varane na mwamba mmoja ambaye anaitwa Che Malone Fondoh. Unapomzungumzia Enoki Inonga tayari ana robo finali ya shirikisho moja, ya klabu bingwa anazo 2. Umeelewa? Na vile vile ana nusu finali ya AFCON.
Yaani vigezo vyake vimekuwa juu zaidi.
Ana nusu finali ya AFCON. Umeelewa? Na amecheza mechi ya kugombania mshindi wa 3 ya AFCON dhidi ya Afrika Kusini.
Dhidi ya Afrika Kusini. Na akafanya makubwa kule.
Na akafanya makubwa vile vile. Na huyu mwamba ashazuia mafuadi wakubwa. Ameshamzuia mtu mmoja anaitwa Sebastian Haller wa Dortmund. Katembea naye yule ngado kwa ngado. Umeelewa?
Enoki.
Varane Enoki Inonga. Ukija Che Malone Fondoh, huyu Pestau unayemuona. Pestau alikutana na Che Malone Fondoh wakati Che Malone Fondoh yuko Coton Sport. National Al Ahly walishinda goli 7, lakini Pestau alikuwa anazunguka na Che Malone Fondoh hajafunga goli. Na akaja akakutana na Simba kwenye African Football League, bado akazunguka naye mwamba huyu hajafunga goli.
We.
Mpaka sasa hivi ujue Pestau hajawahi kuifunga Simba. Kashacheza mechi 6 na Simba hajawahi kufunga goli. Huyo ni Che Malone Fondoh, yuko nyuma pale. Beki la Kameruni hili. Umeelewa? Tali tupu. Ukipandisha juu pale unamkuta Bakari Sali. Mwamba aliyezunguka na Cristiano Ronaldo. Kila mchezaji ana CV. Mwamba aliyezunguka na Cristiano Ronaldo dakika 90 wamefungwa 4-1, lakini Cristiano hajatumia goli.
Ronaldo huyu
Cristiano Ronaldo yeye huyu. Na clip zipo, na mpaka Ronaldo akamvulia jezi yule mwamba akafanya nini? Akabadilishana naye.
nimekubali.
Nimekukubali. Umeelewa? Bakari Sali jitu limeenda hewani, jitu lina futi 6.2, jeusi pande la baba. Umeelewa? Jitu la miraba minne ndio lipo pale namba 6 pale. Na mpaka sasa hivi sifa zake tangu aingie Bakari Sali aanze kucheza namba 6, Simba haijaruhusu goli hapa, imeruhusu goli na Wydad tu kule. Mnaona? Na alikuwa katoka kafanywa sabu. Lakini huyu mwamba mpaka sasa hivi ana clean sheet 4. Yaani anayesababisha timu ya Simba ipate clean sheet 4, Abakari Sali. Simba imeruhusu goli moja tu tangu ujio wake. Sasa mimi wewe National anatokaje?
Tali. Tunaendelea.
Ukipandisha juu pale namba 8 unamkuta Fabrice Luamba Ngoma.
Wanakuambia mkongwe lakini mzoefu wa Waarabu pia.
Umeelewa? Wa Mwarabu. Unapomzungumzia Fabrice Ngoma kwanza ana nusu finali ya klabu bingwa. Umeelewa? Akiwa na Raja Casablanca ameshacheza nusu finali. Ameshacheza makundi mara 2 mfululizo. Sawa na AS Vita. Ameshacheza vile vile finali ya shirikisho na AS Vita. Umeelewa bwana? Huyo ni Fabrice Ngoma.
Rwamba ngo.
Rwamba Ngoma. Alafu ukienda upande wa kulia huku unakutana na Kibu Denga, Kibu Dennis.
Kibdi.
Kibu D, mwana msumbufu, ana robo finali 3, 2 za klabu bingwa, moja ya shirikisho.
Wanakuambia Rasta.
Umeelewa? Na tayari vile vile ni mwana AFCON, ameshacheza AFCON.
Kwa experience imeongezeka.
Experience imeongezeka. Na juzi alikuwa anawasumbua wazungu, anawachukua watatu watatu, anaingia mpaka kwenye box. Na ameshacheza na Bulgaria, umeelewa bwana? Ameshacheza na wale nani? Na nani Warusi wale? Sawa eh? Umeelewa bwana? FK Moscow ya Urusi. Sawa, amecheza huyu mwamba. Na ameshacheza na Waturuki. Umeelewa? Kwa hiyo yani ana experience kubwa, haogopi huyu mzungu huyu Mwarabu, yeye anatwanga tu. Umeelewa? Ukienda upande wa kushoto huku unakutana na mwamba mmoja anaitwa nani? Anaitwa Saido.
Ntibazonkiza.
Ntibazonkiza. Ndio unamkuta huko pembeni, baba Bujumbura Ntibazonkiza ambaye tayari ameshacheza ligi tatu.
Baba Bujumbura.
Ana robo finali mbili za klabu bingwa, zote amezipata akiwa Simba. Umeelewa? Na vile vile ameshacheza mimechi mikubwa na National anamjua Saido ni nani. Alafu ameshacheza ligi tatu, kacheza Ufaransa, kacheza wapi Uturuki na kacheza na Belgium.
Imeshavuruga mno sana.
Kashavuruga, hamna anayemuogopa. Alafu ukija namba 10 hapa unamkuta Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka.
Mwamba wa Lusaka.
Umeelewa bwana? Huyu mwamba wa Lusaka yani ndio usizungumza, na robo finali 4 za klabu bingwa. Umeelewa? Jumlisha na robo finali wakati uko Zesco. Jumlisha robo finali wakati uko na nini? Yuko na Power Dynamo. Kwa hiyo unaona moja kwa moja ana robo finali 6 mwamba wa Lusaka.
Tali.
Na vile vile ni mchezaji sawa, ni mchezaji wa timu ya taifa ya Zambia. Na jana tu ametoka kufanya jana ametoka kufanya mambo, umeelewa?
Fanya mambo. Wanamuita mzee wa kuosha na kusuuza.
Jana golikipa wa Zimbabwe alilazwa akainuliwa, alilazwa akainuliwa, afu ndo mwamba anaitia kule.
Kuosha kamuosha kamusuuza.
Alafu akatoa na assist moja na akapiga goli moja la penalti. Kwa jana amefunga goli mbili, assist moja.
Clatous Chota Chama.
Ukija pale juu pale namba 9 pale unaenda kukutana na mtu anaitwa Fred Michael.
Freddy Mike.
Mwamba ambaye toka Black Eagle ana goli 14 ligi ya Zambia.
Huyu naye tunampanga kwa kikosi cha 64 GB.
Yaani ukitaka kujua kwamba Simba ni timu ambayo inatengeneza CV za wachezaji, Fred Michael anaenda kutengeneza CV moja ya ajabu sana. Tayari kwanza tayari ameshatengeneza CV, ameshakuwa mwana robo finali.
We GB.
Yaani unapomtaja Fred Michael tayari ni mwana robo finali wa klabu bingwa.
Watu wa Simba wanasema kama amepigwa hapa. Kuna watu wanasema kama amepigwa.
Mawe, hawajui wachezaji hao. Wataanza kumwimba wenyewe mechi na National.
64.
Wataanza kumwimba mechi na nani? Mechi na National. Tukiona mbaya zaidi natoa Fred Michael, umeelewa, naingiza Kibu Denis namba 9. Kulia natupa Saido, kushoto natupa nani? Natupa Wilbord Osomba Onana. Alafu Chama anacheza namba 10.
Shughuli imeisha.
Shughuli imeisha.
Watu wale goli 3 4 kama kawaida.
Inakwambia yule anachapika kuanzia goli 2 kwenda juu.
Au sio kama vile ambavyo la kwanza mshangilie, la pili mshangilie, mje kushangilia la tatu.
Si ndio tushaambiwa? Yaani goli la kwanza hakuna kushangilia. Goli la pili hakuna kushangilia. Maana yake goli la tatu ndo tunaanza kuinuka, maana yake zinatafutwa mbili zingine, goli 5, Simba anasonga mbele, lakini National anakufa kuanzia goli 2 kwenda juu.
Ndio mnainuka. Timu hii 64.
Timu hiyo na National imeshakutana naye mara 8. Sisi tumeshinda mara 3 na wao wameshinda mara ngapi? Mara 3. Kila mtu kashinda kwake mara 3. Umeelewa? Umeelewa? Yeye kaja kutoa sare Dar es Salaam na sisi tumeenda kutoa sare Cairo. Na wewe na wao wamepewa Giant na sisi tumepewa Giant. Yaani kavu wametaka kuprove. Maana mtu mwingine unaweza kukuta wewe unamfunga Giant goli 2, timu namba 2 barani Afrika, yeye anamfunga timu namba 8 si namba 9. Anakaa anachonga chonga sana. Sasa tumepewa wote. Kila mtu kapewa namba 1 na namba 3. Wote wakubwa hao.
Mbona dongo hilo kama linamhusu mtani wako?
Ndio hao, kwani unafikiri nani? Haki ndio kina Ashura cheupe, hawa maneno mengi. Sasa hao ndio wamepewa sasa. Ndio wamepewa sasa. Tuangalie Simba na Giant na wao wana Giant, alafu tuangalie nani atakayefanya shughuli Benjamin Mkapa hapo 28 na 30.
Kwa hiyo GB 64 ukiangalia Simba yako, Simba Sports kuelekea mchezo wa Al Ahly, una asilimia zote ya kwamba unakwenda sio kumfunga tu bali kumtoa na kuingia katika hatua nusu finali Al Ahly.
Yaani msimu huu National Ahly ana chake. Yaani msimu huu National Ahly ana chake na vigezo viko vingi sana. Kwanza kikosi changu ni kikosi bora na mpaka sasa hivi sina majeruhi aina yoyote. Mpaka Aubin Kramo tayari amesharudi na yuko vizuri. Umeelewa eh? Wachezaji wameenda timu ya taifa, sasa kina Kibu bahati nzuri wametoka salama, kina Mzamiru tayari wanaingia nadhani leo. Kwa mimi sina wasiwasi. Clatous Chota Chama mwenyewe umeona shughuli aliyofanya jana. Ingawa kuna mchezaji wa timu fulani walikuwa wanatamba, oh kaitwa timu ya taifa, kaenda kule yuko bench. Wakati Mwamba Lusaka anafanya shughuli zake jana na waadhibu Zimbabwe.
Umeelewa? Jana Chama katia goli 2 jana. Na assist moja.
Mwamba
Mwamba wa Lusaka. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba Simba iko vizuri na wachezaji wenye experience wa mechi za kimataifa. Kwa moja kwa moja jana Chama amecheza jana, wamecheza Zambia na timu ya taifa ya Zambia na timu ya taifa ya Zimbabwe. Chama amefunga goli la kwanza na vile vile akaja akatoa assist ya goli la pili, wakatoka 2-2, wakaenda kwenye mikwaju ya penati, Zambia wameshinda kwa penati 6-5. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba wachezaji wetu wako vizuri. Kwa mimi sina wasiwasi na kikosi, sina wasiwasi vile vile na benchi la ufundi. Benchi langu la ufundi ni bora, linaloongozwa na Mr. Benchika, ambaye tangu Benchika aingie Simba kuna mabadiliko mengi ambayo yamefanyia yameonekana. Simba magoli ilikuwa inapata kwa tabu, lakini ujio wa Benchika sawa, tumeiona Simba inakutana inaenda kutengeneza clean sheet mbili ugenini. Sawa, kwa hiyo swala la kufungwa fungwa magoli Simba kuruhusu beki yake kuruhusu magoli, hilo swala tayari lishapotea. Sababu tangu Benchika aje ameruhusu goli moja tu katika mechi 5 alizocheza. Kwa sababu ameanza mechi na Jwaneng Galaxy bila bila, akaenda kucheza na Wydad, ndio mechi ambayo aliruhusu goli moja dakika 90 na kitu. Kwa mapenzi ya refa. Tukaenda na ASEC Mimosas ngoma bila bila, clean sheet ya pili. Akaja Taifa tukamtia Wydad goli ngapi? Goli 2-2. Unaona, clean sheet ya tatu. Tukaenda tena tukaja tena tukacheza na nani? Na Jwaneng Galaxy tukawafunga 6-0, clean sheet ya 4. Kwa hiyo Benchika ameingia, ameruhusu goli moja, amefunga goli 8. Kwa sababu Benchika anakuja anaikuta Simba, Simba ina goli moja tu ambalo lilofungwa na Sedo kwa njia ya penalty na ASEC wakati tumetoa sare ya 1-1. Lakini kuingia kwa Benchika ameongeza goli 8 na ameruhusu goli moja.
Mwamba Benchika.
Mwamba Benchika.
Wewe tunampa jina gani la tunampa cheo gani pale Simba? Maana tunaona kwa watani zenu kuna profesa, sijui kuna nani, kama Profesa Nabi kipindi hicho, lakini Gamondi naye pia amepewa jina. Benchika tunampa jina gani?
Huyu ni philosophy.
Philosopher.
Huyu ni philosophy kwa sababu profesa mwenyewe ni mtoto mdogo kwa filosofia. Mwana filosofia maana yake ni mtu ambaye aliyepitiliza. Umeelewa? Ni man of wisdom. Kwa hiyo moja kwa moja yule bwana mimi nampa ufilosofia, yule ni philosophy. Umeelewa?
Baadhi za mechi za makundi klabu bingwa wa Afrika kwa mnalalamika jinsi ambavyo alivyokuwa akipanga kikosi, rotation alizokuwa akizifanya. Kwa wana Simba wanalalamika kama kwa hawana imani hivi. Hata na wewe pia ni mmoja kati ya watu ambao kwa mnalalamika na 64.
Zile kitu chochote kikiwa kigeni huwezi ukakielewa ghafla. Lakini mwisho wa siku unakaa unafanya nini? Unakielewa. Ile rotation imewasaidia sana wachezaji wa Simba. Sawa, na ndio maana unaona timu ya Simba sasa hivi yote unaweza kutumia. Uwe mdogo uwe mkubwa. Hebu nitafutie timu hapa Tanzania, mchezaji wa ndani mwenye umri mdogo. Yaani klabu bingwa nzima hii Afrika. Mchezaji ambaye mwenye umri mdogo aliyofunga goli kwenye mechi kubwa ya klabu bingwa ni mchezaji ambaye anatoka Simba Sports Club. Ana miaka 17. Sawa, Ladack Chasambi.
Wewe sina.
Ndio mchezaji mdogo mwenye umri mdogo afu amefunga mechi ya kwanza tu ya klabu bingwa, anaingizwa na anafunga goli. Kwa moja kwa moja unaona kabisa kwamba goli la 5 la Simba limefungwa na Shadrack Chasambi. Lakini yote ni product ya nani? Ni product ya mwalimu Benchika. Umeona wachezaji wadogo wote wametumika. Umeelewa bwana, wote wanafanya wanaendelea kutumika. Na usishangae hata wa National wakaja wakaadhibiwa na watoto wadogo tu.
64.
Chasambi kina Karabaka, hey. Yaani huyu ndio yani mwalimu Benchika, yani ndio characteristics zake. Yeye anapenda sana wachezaji wenye umri mdogo, anawachanganya na wakubwa ili wamfanyie shughuli yake. Kwa mimi sina wasiwasi, Mwamba Benchika, huyu ni philosophy.
Mwamba Benchika. Bwana, kwa mtu ambaye ana kufuatilia sasa hivi kupitia Battle TV 64, unatamani Benchika katika mchezo wa Simba dhidi ya National Al Ahly aanze na kikosi gani? Mtu tuanzie hapa. Master Benchika au Philosophy Benchika aanze na kikosi gani cha kwenda kumwangamiza National Al Ahly katika dimba la Benjamin William Mkapa, ambao unaamini kabisa hawa akiwaweka Al Ahly achomoi anakaa?
Asubuhi nilikuwa naongea na bosi wangu mmoja, sawa, Mr. Shigong. Sawa, Mr. Shigong, mkurugenzi wa Shigong Constructing Company ambayo iko Shamba. Alinipigia simu asubuhi naye aliniuliza swali kama hilo. Sawa, nikamwambia bwana Mr. Shigong, sawa, huyu jamaa ni mpenzi wa michezo. Yeye ni mpenzi wa michezo na anamsupport sana mama, sawa, katika kuzisupport timu zetu zote mbili ziweze kufanya nini? Kufuzu. Hata juzi kati hapa aliweka place pale kwenye kampuni yake ya Shigong Constructing Company, tukaenda nikamwambia Mr. Benchika ni mwalimu ambaye kwanza haeleweki na wasomeki. Kwa sababu hii michezo hapa tulipofikia ni mbinu nyingi sana.
Umeelewa? Hapa ni michezo ambayo inatumia mbinu nyingi. Kwa hiyo usitarajie kile kikosi ulichokizoea wewe. Umeelewa? Basi kitaenda kucheza hicho hicho.